Kufanya vyema zaidi huko Tunisia, kikosi cha Simba rasmi alfajiri usiku wa kuamkia leo hii wameweza kutua jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kuja kujiweka sawa na kusafiri tena kuwafata FC Bravo katika kibarua kizito ambacho kiko mbele yao. Ukitazama kundi la Simba linaashiria uzito wa kundi lao, ambapo wanahitaji kwenda kupambana zaidi, na Kocha Fadlu Davids amezungumza kitu ambacho anaenda kukifanya dhidi ya FC Bravo ni kuhakikisha kwamba wanapata angalau alama moja kama alama tatu zitakosekana. Na ukitazama kundi lao lipo kama ifuatavyo: CS Constantine nafasi ya kwanza pointi 9, Simba nafasi ya pili pointi 9, FC Bravo nafasi ya tatu pointi 6, CS Sfaxien nafasi ya nne hawana pointi hata moja hadi hivi sasa. Hivyo Simba lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaenda kupata alama hizo mbele ya FC Bravo ambao ukiwatazama wana pointi 6. Kama Simba atakubali kuchezea kichapo mbele ya FC Bravo itakuwa inamaanisha kwamba FC Bravo watafikisha pia alama 9 ambazo Simba pamoja na CS Constantine wanazo. Na ukitazama kibarua kinachofuata pia dhidi ya FC Bravo ni dhidi ya CS Sfaxien ambaye ukimtazama ni mnyonge katika kundi ambaye kila mmoja ameweza kujipigia. Simba amempiga nje ndani, hivyo unaona kama wana nafasi kubwa kuzichukua alama tatu mbele ya CS Sfaxien. Hivyo Simba katika michezo miwili ambayo imesalia dhidi ya FC Bravo na dhidi ya CS Constantine wana kibarua kizito kuchanga karata zao kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yataenda kuwasaidia wao kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.